Kabla ya kupeana. Wanakutwa kwenye Marlboro huko karibu kuliwa na mbwa. Imagine ingekuwa ni wewe sasa. Wakati mwingine unaangalia unasema Mungu asante. Juzi nimeona picha nyingine ya ajabu, mtoto amezaliwa sijui ana mikono ngapi na yani anakaa sijui kama mdudu fulani kwa sababu mikono mingi, mikono miguu mingi mingi tu na ni binadamu. Juu yuko vizuri lakini huku chini miguu mingi, mikono mingi. Hey, nasema asante, mimi kama niko mzima tunatembea, Bwana asante. Sababu kilichotokea kwa hiyo mimba mtu atakatoka sampuli hiyo. Na mama yake ujue anabeba huu muda wote kwa matumaini. Miezi 6 ikifika sasa nizae mtoto mzuri, alafu anazaa mtoto mkono wa kwanza, mkono zimeshatoka miwili. Hii nini kile tena? Mkono mwingine unatoka. Kwani watoto wako wawili? Hapana, ni huyo mmoja ameshikana. Anatoka mguu tena mwingine. Okay, mguu mmoja wa pili. Kwani nini kingine tena baki? Mguu mwingine tena ndio huu. Kuna mkono mwingine tena unatoka. Hatimaye anatoka kitu kinakaa kama octopus. Unajua pweza? Yaani pweza si ndio ana mikono mingi vile? Octopus. Sasa umezaa mtoto juu yuko kifuani vizuri, lakini huku chini ni hivyo sasa. Ndio sasa watu wanakuja kumuona, nasikia ulijifungua, lakini umemfunga na maleso hapo, unashindwa kumfungua. Maana sasa unafungua vitu vitakavyoonekana hapo, utashindwa nini? Watoto ngapi umeshikilia? Sasa ni huyu mmoja. Kwani hii mikono ni yeye mwenyewe, ngoja nikuinulie uone. Hai. Afu wewe unazaliwa vizuri ama unazaa wako vizuri unajipiga kifua. Nasema kwetu watu zage mapoza, kwetu ni mbegu kubwa, kwetu sio mchezo. Kwenu hamjui ndio wangu wapitiwe kwenu, wapitishiwe kwenu, wametengenezewa juu. Laiti mngekuwa na akili mkamwenzi Mungu. Ndio maana tunasema utukufu wote na sifa ni zake. Chochote unachokiona katika nyumba yako kizuri, mwambie Mungu ni wewe, kwa sababu hata akili usio kajenga nyumba maridadi ukasahau ya kwamba akili iliyofanya hivyo umefanya kupewa. Yes, mtukuze Mungu na uwe simple. Mwambie Bwana asante. Bwana asifiwe. Uwe simple. Mwambie Bwana asante. Nilikuwa naongea na house girl wangu juzi. Ana desturi akipakua chakula anaenda kulia nje. Nikamuuliza nini hii? Mbona unaenda nje huko nini? Akasema mimi mahali nimepitia huku nilikuwa nafanya kazi katika sehemu mbalimbali. Sisi haturuhusiwi kula na mabosi. Sasa utakulaje na bosi? Kwa tunakaa nje huku na kula jikoni huko. Nikamwambia hapa hiyo desturi hapa hakuna. Kwa sababu boss na wewe kwani utofauti ni nini? Akasema pesa bwana. Sasa mimi sina pesa, boss hakuna pesa. Nikamwambia hiyo haimfanyi mwanadamu mmoja kuwa bora kuliko mwingine. Sote tuko sawa. Kwa hiyo unapokula, kula hapa mezani, tunakula wote, tuna watch TV pamoja. Ukishikwa na shughuli zako toka ufanye, lakini wakati wa kula tunakaa wote mezani. Kwa sababu mimi na wewe tu binadamu tena wa uthamani, tunakutegemea na wewe unanitegemea. Kataa kuja kazini sasa hivi nitakwama, maana wewe ni wa muhimu sana. Ndio maana uko hapa. Yaani aliona jambo la kigeni tu kwa sababu sasa amezoea katika sehemu mbalimbali amefanya kazi, amezoea kubaguliwa. Nikamwambia mimi ni mchungaji na mimi akaniambia hapana, hata kwa mchungaji nishawahi kufanya. Na tena alikuwa hivyo tena mnaenda kanisani ndo haleluya. Nikasema sawa, hao wako tofauti. Mimi hapa sitaki hiyo. Nikamwambia mimi sasa kanisani nina washirika kama we hivi. Sasa kama nitakubagua ukija kanisani nitakuhubiriaje? Kwa hiyo wewe ni kama mwanangu, wewe sasa ni mchungaji wa wote, wewe ni mshirika wangu, nitakubagua vipi? Kakulie sijui wapi huko, kwa sababu nimeweka vyangu. Mbele za Mungu sisi tuko sawa. Nipe heshima yangu sababu mwajiri wako ni bora, usinikosee heshima sawa, lakini tule wote hapa sote ni binadamu sawa sawa. Nikamwambia tuna hapa katika nyumba yangu mfanyikazi wa ndani anakaa kama sehemu ya familia yetu. Yaani hata mgeni akija amuone kama ni dada yetu au ni mtoto wetu hivyo. Sisi kama mtu akija tu anaona tofauti kubwa, huyu mfanyikazi anavyokaa. Watu wanakula spaghetti na minyama pale, yeye anakula hapa sima na mitango ya zamani. Yaani yuko pale anakula vitu vya ajabu, mataputapu, vitu vya kubaki baki. Mnakula vitu fresh pale, mnapigana five na masoda amepangwa mezani na majuice na makuku yamepangana. Alafu mtoto wenyewe yuko jikoni pale anakula mboga zile ambazo unainua hivi unakata na makasi. Yaani aziache sahani.
Unaoshia kuna mboga kama hiyo, unainua. Wa Nigeria ndio wainua mboga, wakiact movie zao, wakitaka kuonyesha kwamba hiyo jamii ni ya hali ya chini, hizo ndio mboga huwa wanatumia, sijui zinaitwa nini. So mboga ya majani ambao wanakata fufu ile yao si sima, alafu wakitoelea mboga hivi, wakiinua inaacha ka string hapa. Sasa mpaka uifanye ifanye hivi ndio iachilie. Sawa. Kwa hiyo sasa ya nyinyi pale mko mezani tena, aliyeandaa ni mtoto wenyewe, amewaandalia vizuri kama ni kuwasabu, alafu yaondoke akale mitangatanga yake huko. Akamwambia hapana, kwa kiwango kile ninachomfahamu Mungu, hiyo si ruhusu kwangu. Na kila anayeingia kwangu nawaambia desturi ya wewe uko wapi watu wanapokula, uko wapi, uko wapi, mpaka aje. Unajisikia hawajisikii huru sana, lakini naambia kaa hapa, mamangu shahidi huyu, tumekuwa naye ngano, kaa hapa tule pamoja. Because sasa hakuna kitu kinamfanya binadamu mmoja kuwa bora kuliko mwenzake, hakuna. Akawa na muda mgumu huyu binti, lakini kamuelezea, akaniuliza sasa mimi ninaweza kuja kukusaidiaje kweli wewe? Nikamwambia unajua bosi anaweza kukudharau hivyo, lakini dunia hii ni mzunguko hivi. Inaweza kuja kutokea siku moja awe katika shida na wewe ndio unakuja kumwokolea. Akasema ai, sasa mimi kweli hata naweza kumsaidiaje hivi? Akamwambia hapana, wewe hujui Mungu anainua watu. Nikamtolea mfano mwingine ya mtu aliyeninyanyasa, na leo hii mambo yalibadilika, yeye yuko chini, mimi niko juu. Sasa inatokea na lazima katika maisha yao uelewe na uwe na unyenyekevu tu. Mwambie Baba, niko jinsi nilivyo, nimeshika kile nimeshika kwa sababu nimekitia mikononi. Haleluya. Na watoto wazuri waliopangana wana kazi nzuri kwa sababu uliniruhusu hayo, uliwatia mikononi watoto wa sampuli hii. Wengine wamezaa 10 wote mafuta bangi, wanakimbizana na mama yao saa zote. Saa zote ni kesi. Hawa watoto watamuua mama yao. Hawa watoto watamuua mama yao. Hata sijui nilizawa nini. Unakimbizana. Na mzazi amefanya yote. Wako wamekujengea, wamekuita ng'ambo, una nini? Wamekuajiria mpaka dereva, unasikia raha. Hakuna kitu ulifanya ndio wawe hivyo, ni neema. Mungu ametaka hiyo greatness iitwe ama iitanishwe na jina lako. Nafikiri hiyo lugha hiyo ya huku ya Kenya itaeleweka vizuri, kuitanishwa. Yes, sisi ndio tuna malugha za ajabu ajabu, kugonjeka, kuitanishwa, kuonekaniwa. Hizo ndio lugha tunaelewa haraka. Bwana asifiwe sana. Nzuri hii. Sasa umeshaelewa ya kwamba pale umetoka isikutatize. Anza kujua kwamba oh, kumbe nilianzia mbali. Na hakikisha sasa, mwambie Mungu sasa, ombea maisha yako, ombea hatima yako, umwambie Mungu nakushukuru kwa sababu uliyapanga haya kabla ya kuniweka tumboni mwa mama yangu, ukanipangia ukubwa, na huu ukuu lazima utimie. Hata kama dada yangu hakufaulu, ndugu yangu, achana na hao. Wewe Mungu alikutengeneza. Anaongea na Yeremia, hasemi Yeremia, wewe pamoja na ndugu zako niliwajua nikawamimina kwenye tumbo la mama yako. Hapana, au mama yenu. Anamwambia nilikujua wewe. Na naamini Yeremia alikuwa na watu, na ndugu zake. Joseph the same alikuwa na ndugu zake tele tu, lakini Mungu anashughulika na yeye. Aliyapanga haya, amekusudia kufanya kitu kule Misri, na wewe ni vivyo hivyo. Nimekuambia kichwa cha ujumbe, hukuanza tumboni mwa mama yako, ulianzia kwa Mungu. Mungu akakupangia, akakupitisha tumboni mwa mama yako, akakudondosha duniani. Leo hii unaendelea na safari. Sasa mwambie Bwana, nisaidie nione kile umenipangia. Umpinge shetani ambaye anataka kuharibu kile Mungu alipanga. Maana amesema nayajua mawazo ninayowawazia. Unapozaliwa tu hivi anayajua tayari anavyokuwazia, hata mwisho wako anauona. Sasa ni wewe uchunge huo mwisho uone, maana usipouchunga utaharibiwa kama ule wa Samsoni. Hatujajua huu nadhiri wa Samsoni ulikuwa ufanye nini duniani. Ulikatishwa njiani kwa sababu Delila alipata nafasi akavuruga, akatolewa macho, hata kama nywele zilimea tena, but ile nywele ya kumea tena haikufanya jambo la msaada, kando na kusema tu Mungu nilipishie haya macho yangu tu.
Akashikishwa mkono huu kwa nguzo na kwa nguzo, akasukuma na kuangusha gorofa yote, na watu wakafa wengi, na yeye mwenyewe akafa pale pale kwa kuangukiwa. Na imebaki ya kwamba Samsoni aliua watu wengi kwenye hiyo tukio kuliko siku za uhai wake. Alafu ikaishia hapo, hatumsiki Samsoni tena. So haiwezi kuwa kwamba hiyo ndio maana ya unadhiri, ya kwamba huo sasa unadhiri utakatifu, yani hiyo ndio ilikuwa izaliwa, hayo ndio mapenzi ya Mungu, hiyo ndio lengo, hiyo ndio destiny ya ilistahili. Unapoambiwa na Mungu ya kwamba nimekupangia, shirikiana naye sasa itimie hiyo, kwa sababu yuko adui, yuko Delila anawindana na wewe, anawindana na wewe, anawindana na yeye na wewe kabisa, aweze kuharibu hii. Bwana asifiwe. Yuko jirani, tunza kabisa, tunza kabisa. Amekusudia ukae vizuri, tunza kabisa, jielewe kwanza. Uwe ni mama, uwe ni kijana, uwe nani, achana na umri. Wewe unakuwa mama unasema hii sasa haya mambo si ni ya vijana, mimi sasa nimefikia hapa. Kuna destiny yoyote kweli? Kuna hatima yote nitatimiza nini? Nimefika hii miaka na mimi naelekea nachungulia. Hivi unachungulia? Ishachimbwa tayari. Hata unachungulia. Watu wengine wa ajabu sana. Na hii mimi hata ninachungulia kaburi. Ina maana iko wazi. Hata wachungulia ndani, yani imeshachimbwa. Kwani uwaze kufa? Usimwaze Mungu, mwambie Baba nitatimiza. Wewe unamsahau Abraham na mke wake miaka ile. Mwana wa ahadi anakuja kupitia kwa hao wazee. Mbona Abraham asema ukienda kwa waliooana karibuni sasa wakutolee kitu kizuri. Sasa hii sisi wazee hivi sisi tutatoa mtoto dhaifu dhaifu kulingana na umri wetu. Mama mzee namna hii katoto katakachozaliwa. Na unajua sayansi inasema umri wa mama kama umeenda sana, hata kama atazaa mtoto, ni kweli atazaa, lakini huyo mtoto lazima atakuwa na kasoro. Watu wanasema. Lakini Abraham anajua. Abraham anajua umri wako ni umri gani. Baba yuko 100, mama yuko 75 sijui. Najua umri huo ni huo. Lakini panazolia hapa mtoto anaitwa Isaka mwana wa ahadi. Hata kama baadaye mliona kama Mungu amesahau umri wetu, wacha tutumie kijakazi atoe kitu tu kibichi kibichi vizuri. Msimamo wa Mungu uko pale pale. Najua nyinyi wazee, na nimekusudia yule mtoto Isaka niliye naye mikononi mwangu atazaliwa tena kupitia kwenu. Unajua Mungu anamzungumzia mtu na vile alivyo na vile atakavyokuwa, na hajatokea bado kwa sababu yuko naye mikononi. Sasa wewe kubali aweke tumboni mwako umzae, hata matatizo mengi. Akimweka atatengeneza mazingira pale ndani. Hata kama hizo hali zimekoma, mwenye kuzikomesha na kuzikwamua ni yeye. Bwana asante, ni wewe unayeumba. Musa akaambiwa unaongea bara gugumizi hapa. Sio mimi ninaongea, si mimi huwa naumba kuongea, na si mimi ninaumba watu wasiongee. So ninaweza kuondoa hiyo. Hicho kimefungwa kwenye ulimi wako, mimi ninatoa unaongea. Lakini Musa alikuwa na hali ngumu kiasi, alikuwa imani kidogo ilikuwa imeshuka, kwa sababu inaonekana alibishana na Mungu sana mpaka Mungu akamwambia basi nenda na ndugu yako Haruni. Sioni pale mwanzo mwanzo akiwaambia kwamba lazima uende na ndugu yako, lakini kwa ubishani ule akumbuke, now that unaona uweze ongea sana, nenda na ndugu yako Haruni. Lakini kama angekubali kutoka mwanzo, nafikiri swala la Haruni halingeonekana sana hivyo. So elewa kuanzia sasa, kwa mujibu wa maandiko, wewe ni mtu maalum sana, na hukuanzia tumboni mwa mama yako, ulikuwepo, ukatengenezewa, ukapangiwa ratiba, plani ikapangwa utakavyokuwa, alafu ukiwa umepangwa kabisa, umemalizika, unatiwa tumboni mwa mwanamke fulani, anakuzaa. Unapozaliwa ukaishi, ukaokoka, ukasoma haya maandiko, ulijulikana kutoka mwanzo na ratiba nzuri, unawaziwa mema, unaingiana na hiyo line, unaanza kuishi. Angalia jinsi ambavyo Musa alivyofanyika. Alizaliwa kama Mwebrania, lakini akaingizwa mahali pasipo kwa Farao.
Akaishi hivyo, akaishi hivyo. Muda ulipoendelea akajielewa ya kwamba mimi ni Mwebrania, akarudi kwa laini yake. Haleluya. Hakupuza sema ni Mwebrania, lakini wacha ikae, si washanileta hapa. Si washanileta, wacha nistarehe mimi. Wacha nistarehe, wanileta wenyewe. Kwanza hapa nishajulikana sana Mwebrania, lakini hiyo kitu haichukuliwagi sana. No. Alijua Wahebrania wameunganishwa na ahadi fulani na uzuri fulani, na mimi ni wa hiyo. Hata kama nimelelewa hapa, liwe liwalo, hapa lazima tutatengana, maana mimi si wa hapa. Akarudi kwa laini yake kwa kujielewa. Kwa hiyo umeishi kama ukoo wa kina fulani, umeishi kulingana na kwenu kulivyo, umeishi kulingana na mama yako mzazi alivyo. Kuna watu wengine hata mama zao ni kahaba, lakini anazaliwa na anakuwa mhubiri, kwa sababu ile ni programu ya Mungu kivyake, inatoka. Huyu ni mtoto anazaliwa, jinsi mama alivyo, anaweza kuwa ni kahaba, lakini Mungu akatoa hapo mtoto atakayemfanya mtumishi wake, na huu uhubiri wake hauingiani na ukahaba wa mzazi hata kidogo, kwa sababu ni mzigo unakuja kutoka kwa Mungu moja kwa moja, unakabidhiwa kwa gari na waambie nitolee huu mtoto pale, na wewe unatoa, na akitoka anaanza kuendelea na shughuli zake zinakuwa tofauti kabisa na za mzazi, kwa sababu mtoto huyu hakuanzia kwa mzazi, alianzia mapema akatengenezwa. Na ndio sababu unaona Rahabu alikuwa kahaba, lakini katika laini yake Yesu anapatikana. Bathsheba mume wake David ameua Uria, akaoa Bathsheba, na huyu mwanamke aliyemwoa katika mazingira hayo ndo anazaa Sulemani, ambaye tena ndio amewekwa kiti kwenye ufalme. Mzazi sio tatizo hata, lakini mtoto ndio anaangaliwa, huyu ndio anaangaliwa. Angalia yule mtoto, kwa sababu ametoka kwa Mungu. Wewe ukiwa mzazi uliobarikiwa, umepewa neema ya kuzaa mtoto wa heshima, tunza kama Mariamu. Bwana asifiwe. Tunza kama Mariamu, utapata heshima yako, ila si kama hii wengine wanawapatia, wanamwabudu kabisa na kumwambia hawaombee. Hapana, sio hiyo. Kwa hiyo Mungu awabariki, awatende mema. Nataka uwe na muda vizuri tu, uzungumze na Mungu na umwambie Bwana, asante kwa kuwa nilianza kwako, ukanipa neema mimi nikazaliwa. Asante kwa mpango ulionipangia, asante kwa ndoto, asante kwa maono ulionipangia na hatima ulionipangia. Baba, unaiombea hatima yako, ombea ndoto yako, ombea future yako iende vile Mungu alivyopanga. Mpige huyo shetani mharibifu anayetaka kutatiza. Jielewe kuanzia sasa, usianze kujisajili kwenye kundi la kufeli. Hapana. Siku zote mwambie Baba, umenitengeneza kutoka kwako ukanipangia uzuri. Kuna up and down, kuna panda shuka zilizoko katika maisha, lakini Mungu, kwa jina la Yesu, ninaiombea safari yangu, ninaio maono yangu na mipango uliyoipanga, kama ulivyosema unaniwazia mawazo mazuri, yatimie kama ulivyopanga. Mwambie Mungu asante kwa watoto ulionipa, ninajua kila mmoja umewapangia. Baba, ninawaombea jinsi ulivyoipanga isiharibiwe hapa njiani na mharibifu. Baba, ulivyonipa Samsoni mnadhiri, Mungu ninamuombea Samsoni katika safari yake, ninawapinga Delila wa njiani wasiharibu huu unadhiri wake. Maana amezaliwa kweli, umemaliza kuzaa, lakini njiani Delila anatokea anaharibu unadhiri. Alikuwa atokezee vizuri. Haleluya, Bwana Yesu asifiwe. Alikuwa atokezee vizuri, atimizie Mungu kazi ya utakatifu nzuri, lakini pametokea Delila akatatiza. Jilinde na Delila wanaotaka kukutoa kwenye unadhiri wako, maana ilipangwa kutokea mwanzo, kuna kitu kikubwa kwa ajili yako, lakini wengi tumekosa kutimiza kwa sababu mharibifu alichukua nafasi, hakuwekwa mahali pake. Wengi tunakufa kabla ya kutimiza kwa sababu adui wa njiani ametatiza, tukaishia njiani kama nani? Kama Samsoni. Lakini tuna wajibu wa kuiombea hatima yetu, kuiombea safari hii. Mipango mzuri anasema ako naye kwa ajili yetu. Hii mipango anasema ya kwamba aliyeanza kazi njema ataikamilisha. Hiyo ya kwamba mpango wa Mungu ni kila kazi nzuri iliyoanzwa ikamilike, ama vipi?
Sasa iombee hiyo ikamilike. Kuwa na muda, Bwana ulichokipanga ni kile kizuri, na Bwana kitunze na kifunika kwa damu ya Yesu na kilinda na utukufu wa Mungu, hatimaye kinatimia. Ukitokea pale kwenye ushindi kama Joshua na Caleb waliosimama, maana wametolewa katika Misri wakiwa na lengo moja la kuingia Kanaani. Lakini hapa njiani wako wengi ambao hawakuweza kuingia kwa sababu walizidiwa na mambo ya njiani, safari hawakufika. Haleluya! Joshua na Caleb walisimama. Hata pale ukienda ukiona watu wakubwa wanatisha, sema kulingana na alivyosema Baba, hakuna kitu kitasimama mbele yetu. Kwa hiyo wawe wakubwa, warefu, watuone kama nini, hataki kujua. Tunajua hawa ni chakula kwetu. Wakasimama na hatima yao, wakasimama na mipango ya Mungu, wakasimama na njia aliyoiandaa Mungu. Na wewe leo HUKUANZIA tumboni, ulianza mapema. Kabla ya hapo Mungu akapanga kabisa utakavyokuwa, na ndio maana umeokoka leo na wokovu uachi. Bwana asifiwe. Kwa hiyo tuna muda mzuri wa kumshukuru Mungu na kuombea hatima zetu zikae sawa sawa. Tusimame sote.